Naitwa Maghela Ndimbo, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Napenda kualika wanambeya wote, wananchi wote wa Mbeya kuungana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na taasisi zingine za haki za utawala bora katika kuadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu. Siku ya maadili na haki za binadamu huadhimishwa kila tarehe 10 ya kila mwaka, tarehe 10 Disemba ya kila mwaka. Na kwa mwaka huu kauli mbiu ya siku ya maadili na haki za binadamu ni kwamba tutumie haki ya kidemokrasia kuchagua viongozi waadilifu na wanaozingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya taifa. Na hii kauli mbiu inalenga kualika Watanzania wote kwa ujumla na hasa wana Mbeya kushiriki kikamilifu na kwa weledi uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2025. Kwanza napenda kuwapongeza wana Mbeya kwa kujitokeza na kushiriki kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliomalizika hivi punde. Kwa hivi sasa kwa viongozi waliopo, ni rai yangu waendelee kwamba kushiriki kikamilifu, kuzingatia maadili katika kuwatumikia Watanzania na hasa wana Mbeya. Na kwa wana Mbeya waendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi waliochaguliwa kuhakikisha kwamba wanawatumikia kwa uadilifu. Na pindi kiongozi anapokengeuka, kwa maana kukiuka misingi ya uadilifu na utawala bora, watoe taarifa TAKUKURU na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao. Na vile vile basi tuendelee kukemea vitendo vya rushwa, kufuatilia na kutoa taarifa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa na pia nchi yetu iweze kupata viongozi bora na waadilifu. Siku hii ya uadilifu, maadili na haki za binadamu ni muunganiko wa siku mbili, yaani maadhimisho ya siku mbili. Ya kwanza ni siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa, tunasema kitaifa, ya kimataifa kupambana na rushwa ambayo hushirikiwa kila ifikapo tarehe 9 ya mwezi Disemba. Lakini kwa vile tarehe 9 mwezi Disemba ni siku ya ambayo ilikuwa ni jana, ni siku ya ambayo Tanzania ni siku ya kusherehekea uhuru wa Tanzania bara, kwa maana Tanganyika, na tumetoka tu kusherehekea hivi jana. Kwa hivi ili kutokuchanganya hizi siku mbili, kwanza siku yenyewe kwa Tanzania tunaita ni siku ya maadili badala ile siku ya kupambana na rushwa. Kwa hiyo inaitwa siku ya maadili kwa sababu rushwa inahusu maadili. Kwa hiyo kifupi tumeita siku ya maadili. Kwa hiyo badala yake ndio inaadhimishwa tarehe 10 ya mwezi wa Disemba. Vile vile siku ya pili au maadhimisho ya pili ni siku ya haki za binadamu. Hii siku za haki ya binadamu au maadhimisho ya siku za haki ya binadamu kidunia huadhimishwa siku tarehe 10 Disemba na imeanza toka mwaka 1948. Kwa hiyo hii siku huadhimishwa kila mwaka kwa hivi kwa Tanzania kama mmoja wa wanachama wa haki za binadamu duniani, kwa hivi siku hiyo pia imeadhimishwa tarehe 10 Disemba kila mwaka. Kwa hiyo tukaona kwamba yani taifa au nchi iliona siku hizi mbili ziadhimishwe kwa pamoja. Kwa hiyo ikaitwa sasa siku ya maadili na haki za binadamu, na inaadhimishwa kupitia chini ya Wizara ya Utawala Bora, Utumishi na Utawala Bora. Vivyo hivyo kwa Mbeya tumejipanga kusherehekea siku hii au kuadhimisha siku hiyo. Kwanza kwa Kushiriki pamoja na wananchi kuadhimisha au tunasema kutafakari uchaguzi wetu wa serikali mtaa uliofanyika hivi karibuni, kuangalia wapi tulikosea, wapi kulikuwa na ukiukaji wa maadili, mijadala mbalimbali tutaendelea kuifanya kuanzia leo na kuendelea, lakini pia kutafakari uchaguzi wa mwakani 2025 utafanyika vipi. Kwa hivyo tutaendelea na mijadala kuanzia hii leo na kuendelea huko mbele. Kwa hiyo ni rai yangu kwa pindi tutakapokuja kukutana na wadau mbalimbali, basi ni rai yangu wote tushiriki na kufanya mjadala huo ili wote kwa pamoja tuweze kuchangia kwanza kuona wapi tulikosea au kulikuwa na yani kama mjadala wapi mliona umekosea na nini tufanye vizuri zaidi kwenye uchaguzi wa serikali wa uchaguzi mkuu wa 2025 kwa pale ambapo tulikuwa tumekosea kwenye uchaguzi wa 2020 wa serikali za mitaa. Kwa sababu kama jamii tunapaswa kila jambo linalojitokeza kama funzo, pale tulipokosea liwe kama fundisho kwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini niwapongeze tu wana Mbeya kwa ushiriki uchaguzi katika mazingira ambayo ya utulivu na amani, na pia kupata viongozi bora ambao sasa wanatutumikia. Lakini pia tutakuwa na kama ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya itafanya tukio la kijamii, itatembelea hivi leo, itatembelea watoto kituo cha yatima kiko Chanu, kiko hapa maeneo ya Uyole. Itatoa misaada mbalimbali kwa ajili ili kuweza kuwagusa, kuonyesha kama ishara ya upendo na ushiriki tukio la kijamii kwa siku ya leo kwa wenzetu hawa watoto wasiokuwa na walezi ambao ni watoto yatima. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye mwana Mbeya anaweza karibu, tunaweza tukaungana nasi katika azimisho hilo. Mwisho ni kualika wana Mbeya wote kuendelea kushiriki kupambana na rushwa, kwa maana kushiriki kwenye vita hivi vya rushwa ili kuhakikisha kwamba tunapata viongozi au watoa huduma, viongozi na watendaji wanaozingatia maadili ya utumishi kwa kutoa taarifa TAKUKURU, kwa kwanza kukemea vitendo vya rushwa na pia kutoa taarifa TAKUKURU pindi unapoona vinatendeka. Moja kwa kufika ofisi za TAKUKURU au kupiga simu ambayo ni 113, simu ya huduma kwa wateja, itapokelewa na taarifa itatufikia, au kupiga simu 0738 150 137 ambapo utafikia taarifa yako itapokelewa na kuhudumiwa kwa usiri mkubwa. Tukumbuke Watanzania na wana Mbeya, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.